Roho Mtakatifu katika madhabahu haya, katika nyumba hii, hekalu lako mchana wa leo, kwa kuwa umekusudia kutenda makuu na ya ajabu katika maisha yetu. Nakabidhi kila mmoja aliye hapa kwenye hekalu lako mikononi mwako. Naomba asiondoke hapa jinsi alivyoingia, na ninaomba mema, wema wako na fadhili zako zikamwandame katika jina la Yesu. Aliyeingia hapa na huzuni, ninaomba huzuni ukamwondoke. Aliyeingia hapa amebebeshwa mizigo, ninaomba mizigo ikaondoke mabegani mwake. Aliyesumbuka na magonjwa na maradhi na udhaifu wa mwili, ninatamka uponyaji juu ya maisha yake, maana kwa mapigo yako tuliponywa. Wale waliokosa mafanikio, natangaza mwisho wa kung'ang'ana maishani, natangaza mwanzo wa kufaulu katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao milango yao ilifungwa, ninaifungua katika jina la Yesu Kristo. Waliokosa amani, waliokosa furaha, waliokosa matumaini maishani, natangaza furaha yao siku hii ya leo in the name of Jesus Christ, the Son of the Living. Ninateka nyara mamlaka yote ya gizani, mamlaka yote ya kuzimu, mamlaka yote ya kishetani ya wafuga majini na wafuga mapepo, naishusha chini ya miguu yetu mchana wa leo. Yeyote aliyetupiwa mshale wa uchawi, ninaharibu huo mshale katika jina la Yesu. Natangaza mipango yoyote na makusudi yoyote kutoka kuzimu kinyume na yeyote aliye hapa na familia yeyote na future yeyote aliye mali hapa, ya kwamba mipango ile ya shetani haitaonekana wala haitadhihirika katika maisha yote katika nyumba hii, ila mapenzi yako na makusudi yako ndiyo itakayosimama na kutimia kwa maisha yetu katika jina la Yesu. Kila mtu nyosha mikono yako, haribu mipango yote ya shetani. Nyosha mikono yako kwa sauti ya juu kabisa, haribu mipango ya adui. Kuna mtu, kuna adui anakusudia mabaya mahali fulani, ana expect evil report uwapelekee. Tamka ya kwamba haitatukia hivyo, haitatukia hivyo kwako, haitatukia hivyo kwa watoto, haitatukia hivyo kazini, haitatukia maishani mwako milele. Makusudio yao, matazamio yao, their expectation shall never come to pass. Evil expectation against you, against the work of your hands, against your professional, your career, against your position, I shall never come to pass. In the name of Jesus. Tangaza baraka za Bwana zitaonekana kwa maisha yako na kwa uzao wako. Furaha ya Bwana itadumu milele katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila mtu aseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mazuri. Ongeza makofi ya wazazi wetu, Miss and Miss Apostle. Ongeza makofi ya wachungaji wote, elders, deacons, praise and worship team. Alafu hata wewe mwenyewe jipigie basi. God bless you. Salimia mwenzako, mwambie umebarikiwa kuliko jana. Amen. Unaweza keti. Bwana Yesu akubariki. Bwana Yesu awatende mema. Amen. Tunamshukuru Bwana kwa siku kama hii ambayo amefanya, siku ya ibada, siku ya Jumapili. Na kila wakati tunapoingia katika madhabahu haya, hesabu kuwa ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamrudishia Bwana shukurani na sifa mchana wa leo kwa kuwa yeye ni mwema. Tuko na mama wetu Miss Apostle katika madhabahu haya. Mshangilia Bwana Yesu, makofi mengi mazuri. Amen. Then from tomorrow Tutakuwa na our dad Apostle James kuanzia kwa ibada ile ya jioni, atakuwa anatuongoza katika maombezi ya kila siku jioni. Wengi wetu umekuwa busy busy, najua ni kazi, but naomba ucreate time wa prayers. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana ni fursa ambayo tumepewa na Mungu akiwa anahitaji kutubariki, maana baraka zingine pokea kama haujafanya maombi kiwango fulani ama maombi aina fulani. Are we together? Haiwezi, utaiona kwa wale wanaofanya hivyo, utaiona kwingine, lakini hautaiona kwako unless umeparticipate. Kuna baraka ambazo Cornelius alipokea wakati alifanya vile mitume walikuwa wanafanya. Yeye hakuwa miongoni mwa watu ama jamii ambaye Mungu anatambua ama jamii ambaye Mungu anahesabia baraka, lakini aliiga tabia za watu ambao Mungu amewahesabia baraka, na alipotenda kama wao, Mungu akamwonekania, Bwana akajifunua kwake kama vile alijifunua kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. So kuna aina ya baraka zitaonekana kwako ukifanya aina fulani ya maombi, ukifanya aina fulani ya ibada, ukifanya aina fulani ya sala na ukitoa aina fulani ya dhabihu. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Maana siku zinakuja utaona utofauti, wale waliomba wakiwa tofauti, na utashangaa ukisema kuliendaje? Tunahubiriwa na mhubiri mmoja, tunahudumu katika kanisa moja, pasta wetu ni yule, but mbona huyu ameinuliwa na mimi hapana? Difference huwa inatokea wakati huu wa maombezi, wakati wa kujitoa, wakati wa sacrifice, wakati tunavyoendea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu nisaidie ili nipatikane. Naona ukipatikana wiki hii ya ukweli, eh? Then on Friday, Saturday and Sunday tutakuwa na crusade pale Miriam's. Ukienda Miriam's utapata mahali kunauzwa maji, kumejengwa ukuta mahali somewhere hapo. Mzee sijui kulikuwa kunaitwa aje hapo. Ni Miriam's tu, lakini takupatia direction, sema amen. Itakuwa ya baraka sana. Itakuwa ya baraka. The book of John chapter number 10 verses number 10. John chapter number 10 from verses number 10. Aha.
Yohana Mtakatifu 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Aha.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Sema amen. God bless you, Pastor. Nataka kuongea kuhusu evil exchange of blessings or satanic exchange of blessings. Shetani hana uwezo wa kuumba lolote ama chochote. Na wakati ambapo ana realize ya kwamba maagent wake ama wafuasi wake wana mahitaji ama wako katika hitaji, shetani huanza kutafuta mtu ambaye ako na kitu kizuri na anakichukua na anapeana kwa wafuasi wake ambao wana mahitaji. Hana uwezo wa kuumba kabisa. Biblia inasema yeye ni mwizi, yeye ni mnyang'anyi, yeye hutafuta watu walio na vitu, watu walio na baraka, lakini wanakosa protection ya Mungu.
Anawapokonya na anawakabidhi watoto wake. Na tuna watu wengi leo ambao wameibiwa miujiza yao, nafasi zao katika maisha, wameibiwa sura, wameibiwa mali, wameibiwa umbo, wameibiwa watoto. Kwa maana kuna mtu alienda kwa shetani ama kwa uganga akamwambia, ninataka kazi, ninataka breakthrough fulani, na ule mtumishi wa shetani akainua maroho, akapata mtu aliye na muujiza, aliye na baraka, na zake zikachukuliwa zikapewa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba leo chochote chako ama cha jirani yako ama ya mtu wa kwenu ilichoibwa irejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema irejeshwe in the name of Jesus. Shetani hana uwezo wa kuumba. Napoongea kuhusu evil transfer and exchange, inamaanisha kwamba ni uwezo wa kuchukua kitu cha mtu na kui-exchange na kuipeana kwingine. The meaning of this is that it is possible to take someone else's blessings and transfer it. Baraka za mtu zinaweza kuelekezwa kwa mwingine. Utajiri wa mtu, afya ya mtu inaweza ikapeanwa kwa mtu mwingine. Sura ya mtu inaweza ikapeanwa kwa mtu mwingine. Urithi wa mtu unaweza ukawa transferred to another place. Ninaomba ya kwako isiwahi ibiwa, na kama ilikuwa transferred, Bwana akurejeshe katika ibada ya mchana wa leo. Na nitakuonesha dalili ya mtu ambaye ameibiwa baraka, maisha ambayo anaishi, hali ambazo zinampata maishani, na hapo ndipo utafahamu kama ni wewe, ni rafiki yako, ama ni mtu wa jamaa yako, na wewe utaomba kwa jina la Yesu Kristo. Second Kings number 5 verses number 27. It is possible for an exchange to take place. Mtu anaweza akabadilishiwa afya na magonjwa. Ukiwa hatuna afya hivi, tangu kuzaliwa hauja experience magonjwa, hauja experience udhaifu wa mwili, lakini kipindi fulani ya maisha ukaanza kuugua, ukaanza kupitia maumivu ya mwili, kuna uwezekano mkubwa tu akabadilishiwa afya na maradhi. Aha.
Wafalme wa Pili 5 mstari wa 27. Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele.
Ukoma wa Naamani ukapata Gehazi. Kumbuka kwamba Naaman pale pastor, Naaman ameenda kutafuta uponyaji kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Naaman akapokea uponyaji. Then after few hours, man of God anatamkia mtumishi wake Gehazi, anamwambia ile ukoma uliona kwa Naamani itakupata wewe na uzao wako. Inamaanisha kwamba ugonjwa unaweza ukahamishwa kwa mtu na ikaletwa kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Gehazi akaenda katika hali ya ukoma, ukamwangamiza, ukaandama watoto wake, lakini hapo awali haikuwepo. Katika kizazi cha leo tuna watu wanaugua kifafa, hawakuzaliwa nao. Tuna watu vipofu, tuna watu walemavu, tuna watu sehemu fulani ya mwili haifanyi kazi, hawakuzaliwa hivyo. Mtu anaweza akaibiwa organi yake moja tu na ikawa transferred na yake ikawa ina fail.
Bwana Yesu asifiwe. Na hakuzaliwa hivyo kabisa. Na unaona hapa ukoma wa Naamani unampata Gehazi. Mimi nataka niombe na tutaomba tena kabisa. Ugonjwa wote au maradhi yeyote haukuzaliwa nayo, na kuna possibility ililetwa kwako, pengine ni ulcers, typhoid, kitu tu cha kutatiza mwili wako, ihame ikiamanga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa aina hii haisikii dawa, haisikii painkiller, itahama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. The lesson here is that sicknesses can be hacked. Nataka nitangaze mchana wa leo, kama wewe ni mwana wa Mungu na umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uishi maisha inayoambatana na wana wa Mungu. Somebody shout amen. Zile maisha ya waovu iondoke kwako katika jina la Yesu. Tuna ile reflection ya maisha ya mtoto wa Mungu, ya wana wa Mungu. Na Baba anasema ya kwamba kuna uovu unaendelea katika nchi, katika dunia, katika kizazi cha leo. Watu waovu wamepatiliza baraka, wanaishi maisha ya wenye haki, na wale wa wenye haki wanaishi maisha ya ovu. Yaani zile mapito watu waovu wanastahili kupitia, ndio mwenye haki anapitia, ndio mzaliwa wa kwanza anapitia. Maisha ambayo mzaliwa wa kwanza anastahili kuishi, mzaliwa wa mwisho anaishi, ama mtu mwingine anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ni uovu. Na Solomon anasema uovu ambao umeonekana hapa duniani na inahitaji kuomba. Sema, Bwana Yesu, mimi ninakataa kuishi maisha ya kiuganga na mimi ni mwana katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Tu ana transfer mapito yake kwako. Mimi ninakataa kwa jina la Yesu, kuwe na ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. It means that an exchange can take place. The book of Daniel chapter number 4 verses number 16. Daniel 4. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya our mom. Clap your hands for Jesus. Welcome, mom. Amen. Daniel chapter number 4 verses number 16.
Mstari wa 16.
Aha.
Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu.
Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa mwanadamu,
na apewe moyo wa mnyama,
na apewe moyo wa mnyama.
Nyakati 7 zikapite juu yake.
Na miaka 7 awe na moyo wa mnyama. Wachia pale pale. Huyo ni Nebukadneza, Mfalme Nebukadneza. Bwana anasema kwa sababu ya uasi wake apewe moyo wa mnyama. Tuendelee hapo mbele, pastor. Aha. Ipite juu yake.
17.
Aha.
Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi.
Jina la Bwana Yesu bariki. Achia pale. Alafu akaanza kumea manyoya kama ndege na akaanza kula majani. Unaona ya kwamba hiyo inamaanisha kwamba roho ya mtu inaweza ikabadilishwa, ukatolewa roho ya kimwanadamu na ukawekwa roho ya ndege, ukawekwa moyo wa mnyama, na tabia za mtu zikabadilika, akaanza kuwa mnyama, akaanza kula vyakula visivyopikwa, akaanza kula vitu vilivyooza, akahama kwa nyumba, akaanza kuishi kwa pipa, akahama kwa nyumba, akaanza kuishi makaburini, akaacha kuwa kama mtu wa kawaida, anakaa mnyama. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Moyo wa mtu unaweza kubadilishwa. Na tunaona katika maandiko roho ya mtu, unaona hawa watu wanauanga watu pasipo kujua. Naona tu anauana huyo mtu akuangi yeye. Bwana Yesu asifiwe. Umeona amefanyiwa viapo, anaingiwa na roho ingine, hata akiona mamake mzazi, Baba yake mzazi, brother yake, blood brother, hawezi akamfahamu, anaona tu huyu ni kitu ya kuua, kitu ya kuangamiza. Naona Nebukadneza anabadilishiwa roho, anawekewa roho ya ndege. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akishabadilishiwa roho ya akawekwa ya ndege, anaweza wekwa ya kunguru, anaweza wekwa roho ya fisi, anaweza wekwa roho ya simba, anaweza wekwa ya ng'ombe, anaweza akawekwa roho ya nguruwe. Mtu anaweza akawekwa roho ya nyoka. Roho ya nyoka ni ya uharibifu, ya uchawi, roho ya kuua. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, ninahitaji ukombozi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ni ukiona wakati wa ukombozi, wakati mapepo yanalipuka, wanauliza who are you? Inasema mimi ni tiger, mimi ni simba. Unaona mtu anaishi lakini ako na roho ya simba ndani yake, ako na roho ya tiger. Mkipitana hivi dakika moja anakurarua, anakutoa mavazi, yani anapasua. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Uharibifu ambao anaweza fanya hapo within 3 minutes, uta regret kwa nini ulipita hiyo line. Maana roho iliyo ndani mwake ni ya simba, ana roho ya paka. Ninaomba katika jina la Yesu, wakati mtu atakuwa anajaribu kufanya hilo jambo, halitaonekana kwako wala kwa uzao wako. Somebody shout amen. The organ of a person body can be changed. Mtu anaweza akabadilishiwa viungo vya mwili, akabadilishiwa sura. Unaona mtu anatolewa sura ya mtu ya urembo, anawekwa sura ya sokwe, anawekwa sura ya simba. Ukiangaliana hivi na mtu anakusema hapana, huyu ako na sura ya simba, anakimbia, sura ya sokwe. Kitendo hiki kilitendeka zamani pale Eldoret. Baba mmoja alikuwa anatoka kazini akielekea nyumbani mwake, maleta hawa hivi, mbwa wa jirani wakambwekea, ni kama wanataka kumuuma. Kwa bahati mbaya akapiga ule mbwa. Yule mbwa mwenye yule mbwa akamwambia, baba, umepiga mbwa wangu, utaona. Na yule mtu aliyepiga mbwa, mkewe alikuwa mjamzito. Wakati alipojifungua mtoto, mtoto alikuwa na shepu ya mbwa. Ndio akakumbuka, niliambiwa nitaona. Somebody shout fire. Akakumbuka, akachukua mtoto akamleta kanisani, akamwambia aposto, hii ilitendeka hivi na hivi. Aposto akaomba, mtoto huyo akakuja akawa mtu tena wa kawaida. Huku tuna watu waovu, naona umebeba tu ujauzito wako tu, kumbe kuna mtu anasema katakuwa kanafanana na paka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unaona mtoto ako mdogo miaka 2, lakini ako anagwaruza wenzake usiku, anapiga kelele, anagwaruza, anapanda. Unaona mtoto anapanda mpaka juu ya miti na ako na miaka 2. 2 years. Mzazi anasema huyu mtoto akaangi chini, nikienda lazima nimfunge kwa miti kwanza kabisa, akae hapo, maana ni msumbufu, ataingia kwa galani ya maji, ataingia kwa besheni, ndampata chini ya kitanda, ndampata juu ya nyumba, na miaka 2. Hiyo roho si ya kawaida. Sema Bwana Yesu, ninaomba ukombozi siku hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Pengine roho yako imebadilishwa. Naweza ukatolewa roho wa Mungu na ukawekewa roho ambaye si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The book of Luke chapter number 10 verses number 5 and 6. Luka 10 mstari wa 5 na 6.
Na nyumba yote Mtakayoingia,
Na nyumba yote mtakayoingia,
simameni kwanza, semeni kwanza,
semeni kwanza,
amani iwemo nyumbani humu.
Amani iwepo nyumbani humu.
Na akiwemo mwana wa amani,
Na kama kuna mtu amekubaliana na nyinyi,
amani yenu itamkalia.
Aha.
La hayumo amani,
Na kama hawataki,
amani yenu itarudi kwenu.
Jina la Bwana Yesu barikiwe. Yaani mnaweza leta amani hapo na mnaweza amua kusikuwe na amani kwa hiyo nyumba, mchukue muende nayo. Inaonyesha ya kwamba mtu anaweza akasababishiwa kukosa amani katika nyumba yake. Mtu anaweza akaletewa amani na amani yako inaweza ikachukuliwa na ikapeanwa kwa mtu mwingine na ukaachwa pasipo amani katika boma lako. Sema, amani yangu inirudie. Amani ya rohoni, akilini na hata mwilini. Unachukuliwa amani, inaweza kuwa transferred. Jina la Bwana Yesu barikiwe. It can move forward and backward. It can be given and it can be withdrawn. Yaani amani ya mtu inaweza ikapeanwa mtu, inaweza ikarudishwa nyuma na inaweza ikaondolewa completely, ukakosa amani, ukakosa usingizi, ukakosa furaha, kama vile Nebukadneza aliwaweka watumishi wa Mungu ndani ya moto. Baba anasema alikosa usingizi. In other words, Mungu ali withdraw ile peace anakuanga nayo wakati wa kulala, ikaondolewa kabisa. Na akaja akasema, hey, watumishi wa Mungu, mimi sijalala usiku. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Herode alimwambia Herode, usimtese huyu mwenye haki ambaye ni Yesu, maana usiku nimesumbuliwa katika usingizi. Anaweza akanyang'anya mtu amani. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaongea kuhusu evil transfer of blessings or evil exchange of blessings. Mtu anaweza aka exchange your peace na akakuletea masumbuko. Sema, amani yangu ya pale kazini, ya kwa familia yangu, ya nyumba yangu inirudie katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. To exchange means to take out something completely and replace it with another. This is a strategy which the enemy has continued used successfully. This is evil exchange or satanic transfer. And it is possible for the blessings to be stolen and replaced. Mfano wa kwanza, the devil has no power to create anything, but he is the most successful robber in the universe. We have spirit exchange. A terrible spirit may enter into a person and take over the personality, a person's personality. Roho mbaya inaweza ikaingia mtu, ikabadilishwa na ikachukua personality ya mtu na ikamcontrol, na huyo sio mtu. Katika Biblia, the book of Luke chapter number 5, Mark chapter number 5 verses 1, tunaona mtu ambaye aliishi makaburini. Hata wakati Yesu alipotembea mahali pale na akampata huyo mtu, alimuuliza Yesu, tuna nini mimi na wewe, mwana wa Mungu? Mtu huyo Bible anasema alifungwa minyororo akakata. Mtu huyo alihama nyumbani akaenda kuishi makaburini, na mtu angepita pale karibu, yule mtu angeenda kumdhuru maisha yake. Aha.
Marko Mtakatifu 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi.
Aha.
Na walipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini,
Alikutana na mtu ametoka makaburini Aha.
mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akikata kata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshika.
Aha.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani Akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Aliingiwa na roho mbaya. There's a terrible spirit ilimwingia ikachukua personality yake. Badala aishi kwa nyumba nzuri, mahali kuna stima, mahali kuna television, mahali kuna kitanda kizuri, alienda kuishi makaburini akijikata kwa mawe. Hakuwa na uhusiano na watu, kwa maana roho mbaya ili take over personality yake. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unapata ilimuingia kiuchawi. Ni mtu alimwendea kwa uganga, mtu alimroga, mtu alisema nitaharibu huyu mtoto. Tuna wasomi wengi ambao wameharibiwa leo hii. Tuna watu wanalewa kupindukia, sio kupenda kwao. Tuna watu wanatenda maovu, sio kupenda. Neema ya Bwana ikamshukie mahali alipo, ulevi ukamuondoke, hiyo roho ya kuharibifu ukamuondoke, hiyo roho ya umasikini ukamuondoke, roho ya kutojali wengine ikamuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Maana sio kupenda kwake, sio kupenda kwake kuishi makaburini. Wale watu unaona wanaishi vilabuni, wanakesha hapo asubuhi hadi jioni, wanasahau kuoga, wanasahau kufua manguo, wanasahau familia zao, wanasahau kwenda kazini. Bwana asifiwe. Sio kupenda kwao. There's a terrible spirit imewaingia na ika take over their personality. Sasa sio wao. Tunaomba Bwana akawakomboe siku ya leo kwa jina la Yesu. Sema amen. There will be constant misfortune. It is possible for someone to be alive while the real essence of a person is gone. Mtu anaweza akaishi hapa duniani ukamwona tu huyu ni mtu anaishi, lakini ile essence yake haiko, ile senses zake, feelings za mtu kama anaishi hapa duniani hayuko. Mnamuona yuko lakini hayuko. Are we together? Tuna watu hupita hapa lakini fikira zao haziwaambii hii ni kanisa. Are we together? Anapita hapo lakini siku moja atakuja kusema nimepita hapa miaka 3 hapa tu kanisa. Maana yeye yuko lakini hayupo. Yeye yuko lakini ako dunia yake. Are we together? Mostly ukiona umeingia mahali na unapatikana na usingizi kwa ghafla, unaingia mahali na unalala fu, yaani uko lakini hauko. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Unaweza kuwa unasafiri, umeingia kwa gari na usingizi ukakupata kwa ghafla na ukalala. Niliona kwa internet baba mmoja tajiri amefungua kazi yake vizuri, alafu vile ameketi hapo kazini kwa drawer yake na akalala na usingizi kabisa. Jamaa mmoja akakuja kununua, akapata huyu shopkeeper amelala. Jamaa akapeleka mkono pole pole akavuta drawer ya pesa. Yaani uko kazini lakini hauko. Tingiza jirani umuulize, je, uko kwa ibada ama uko huko mbali? Unaweza kuwa uko hapa lakini hauko. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Hata akavuta bahati mbaya tu, ama yaani tuseme tu ni bahati mzuri hiyo baba hakuibiwa. Huyo jamaa akashtuka amemguza. Sasa kivumbi kikaamka pale. Na unapata watu wengi wapo hapa duniani lakini hawapo. Na inahitaji maombi ya kiwango cha juu. Bwana akawarudishie fahamu. Are we together? Awarejeshe fahamu yao. The human essence has been withdrawn, of course. Blessing will not the way of such person. Huyo mtu atasahau baraka, atasahau kwenda kazi. Tuna watu waamka asubuhi Wanapeangwa leave na anatumana anasema, enda ambia mdozi sirudi kazi, ajifanyie kazi. Sina baba, utalea aje familia? Anakwambia hivyo tu, baraka zitamuondoka, opportunities zitamuondoka. Huyo mtu enzi zake zishachukuliwa, mawazo yake ishaenda, huyo mtu hayupo tena, yupo lakini hayupo. Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, mchana huu wa leo ninaomba kwa ajili ya wote ambao roho baya iliwaingia kiuchawi, ninaomba ukawashukie leo mahali walipo kwa jina la Yesu. Sema amen. Na utaona hao watu wanakuwa responsible tena katika familia, katika society, katika nchi, na familia zao zitapata amani kwa jina la Yesu Kristo. Body exchange. There are people who look older than their age. On someone enter into a place, their presence invite irritation. There are people who looks older than their. Sema sio mimi. Ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza aka exchange uzee wako na ujana wako, uzee wake na mtoto wa mtu. Na mtoto unaona ana miaka 10, unakutana na mtoto amekomaa huku asikwembe, anakaa hivi ni kama anabebanga chuma. Sasa mtoto, kwani uko na miaka ngapi? 10, lakini anakaa ni kama ako na 23. Maana kuna mtu amebadilisha umbo wake na umbo wa huyu mtoto. Hebu jiangalie kidogo, unakaa miaka yako ama unakaa kupitisha? Jina la Bwana Yesu barikiwe. Mtu anaweza akabadilisha miaka ya mtu, umbo la mtu na miaka yake. Hata huyo mtu akiingia mahali, presence yake inaleta irritation, ina invite watu tu wanaanza kuwa na wasiwasi, wanauliza hey, hata watu wanaanza kuwa na wasiwasi sababu huyo mtu ameingia mahali fulani. Jina la Bwana Yesu bariki. Katika kipindi kimoja cha ukombozi niliona dada mwingine wakati mapepo yanalipuka, akauliza mnafanya nini hapa? Akasema sisi tulichukua sura yake, nyanya yake alimbalishia sura akamweka ya sokwe, na every time akiwa na mahusiano anataka kuoa, kuolewa, chumba wake wanamwangalia hivi na anakimbia. Yaani sura yake inaogopesha. Akikasirika anakaa chimpanzee, vile inakaa kuuma mtu. Sema kuwe na ukombozi siku ya leo. Body exchange. Mtu akabadilisha umbo likawa la mnyama, umbo likawa kama la mdudu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sema amen. We have brain exchange. Adui anajua ya kwamba pasipokuwa na akili mtu hawezi akafanikiwa maishani, na mtu anaweza akabadilishiwa akili, akawekwa akili zuzu. Bwana Yesu asifiwe. Akatolewa akili ile ya uwerevu na akawekwa ile ya kuzubaa, akawekwa akili ya mnyama, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, akawekwa akili ambaye, na huyo mtu akishabadilishiwa akili, basi hataona mafanikio maishani, hataona kufaidika, hataona baraka maishani mwake. Watu huibiwa akili. Tunazo cases, watu waliokuwa werevu madarasani, watu walizaliwa wakiwa werevu, lakini leo hawafaulu maishani, wanakuwa watu ambao hawaeleweki completely. Somebody shout fire. Somebody shout fire. Sema yeyote aliniibia akili zamani, aliibia watu wa kwetu akili, ninampokonya kwa jina la Yesu.
Na mtu akijaribu kuibia watoto wako akili, kabla hajaiba ya kwake itaenda kwa jina la Yesu. Akijaribu kupokonya akili ya biashara, tuna watu wako na akili ya ufundi, akili ya biashara, akili ya ualimu, akili ya kufanya mambo vitu tu vya ajabu, lakini unapatanga hiyo akili inachukuliwa. Amen. Mtu alikuwa mechanic mzuri, alikuwa engineer mzuri, akikufungia gari unasema huyu jamaa ni hapa, lakini inafika mahali anakufungia ile ni nati ama poroti ya kushoto, analeta kulia, anaacha vyuma vingine hajafunga. Unauliza, huyu fundi alikuanga mzuri zamani, mbona siku hizi akienda petrol station badala aweke diesel anaweka petroli? Bwana Yesu asifiwe. Akili ya mtu inaweza kubadilishwa. They can remove a privilege and replace it with the brain of a goat or a cow. Sema kuwa na ukombozi siku ya leo. Child exchange. Hapa nimekwambia mtoto anaweza kubadilishiwa akiwa ndani ya tumbo. Mama mmoja za hii hadithi nimewahi kuambia na nitakwambia tena, na siku ile ingine nitakwambia tena. Amen. Mama mmoja alipata ujauzito akiwa na miaka 30 na kitu, na baada ya miezi kadhaa ujauzito ukaonekana, na baadaye ikapotea, akaja akawa flat, ni kama hana ujauzito, na baada ya miaka fulani ikarudi, na aliishi hiyo hali miaka 35. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakati alipomsikia apostle kwa redio akihubiri, akasafiri all the way from Western. Nakwambia hivyo maana hakuaibika, alishuhudia mpaka kwa television na kwa redio. Alikuja akapita kwa healing pool. Kale katoto miaka 35, huyo mama sasa ni shosho anaenda kugonga 70, akasikia mtoto kwa tumbo anarukaruka, ameanza kucheza. Kaja kwa apostle, apostle akamwadvise nenda hospitali. Akaenda akafanyiwa scanning, akapata ni mtoto wa ukweli, akanacheza huko ndani. Daktari wakatoa, daktari wanajua mahali walipeleka, lakini mama ule mzigo wa miaka 35 ulitoka. Mama alikuwa na nia nzuri ya kubarikiwa na mtoto, lakini ikabadilishwa ikawa mzigo ndani mwake. Uchawi unaweza ukabadilisha mtoto akiwa ndani ya tumbo, na wengi wetu tuliatakiwa tukiwa ndani ya tumbo. Are we together? Bwana anamwambia Yeremia, kabla hujaingia kwa tumbo ya mama yako nalikujua, na hata kabla uzaliwe mimi nalikujua. Na unaona Mungu wakati Elizabeth amepata mtoto, Mungu alimuingia John akiwa ndani ya tumbo. Are we together? Na roho mbaya inaweza ikaingia mtoto akiwa ndani ya tumbo. Mtoto akazaliwa tu pa, akawa msumbufu sana, akasumbua mzazi akiwa tu na hiyo masaa akiwa ndani ya tumbo. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mchana huu wa leo, wale waganga na wachawi ambao hubadilisha watoto ndani ya tumbo na kuwawekea maroho mabaya, ninawakamata mahali walipo. Sema ninawakamata. We have wealth exchange. Utajiri wa mtu unaweza ukabadilishwa, mali ya mtu, urithi wa mtu unaweza ukachukuliwa ikapewa mwingine na akaachiwa ukame na akaachiwa umaskini. Na mimi naomba leo, yeyote alimeza utajiri wako aitapike, aliyekalia kiti chako aiachilie, aliyemeza mali na aitapike.
Job anasema aliyemeza mali ataitapika. Maana Job anakumbuka ya kwamba hapo awali alikuwa mtu tajiri na alikuwa mtu anaheshimika, lakini baadaye anajikuta anaishi maisha ya kuomba, kukosa mavazi, kukataliwa na watu, na akajua ya kwamba siye Mungu anamtenda hayo, ni adui alikuja akaharibu utajiri wake, akaiba, akapeana kwingine, na akaanza kutabiri akasema amemeza mali lakini atatapika. Natamka katika maisha yako, na kama si yako, ya jirani na huyo mtu wa kwenu ambaye mali yake imemezwa, ninaamuru huyo adui aitapike mchana wa leo. Shout amen. Nasema aitapike urithi wake, atapike mali aliyomeza. Sema yeyote amemeza mashamba yangu, amemeza magari yangu na mishahara yangu, aitapike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Ayubu 20 mstari wa 15. Amemeza mali naye atayatapika tena.
Naye atayatapika tena.
Mungu atayatoa tumboni mwake.
Bwana atayatoa tumboni mwake. Sema wewe mtu uliyeniibia mali kiuchawi, uliyebadilisha baraka zangu, Bwana anaitoa mikononi mwako. Bwana anaitoa kwenye ofisi zenu. Bwana anazitoa kwenye machumba chenu cha ndani. Ninatamka juu ya maisha yako Bwana, Roho wa Mungu aanze kufanya operation tukiwa hapa kwa madhabahu. Awakamate waliokuibia, awakamate walioibia wazazi wako, awakamate walioibia watoto, akamate walioibia watu wa kwenu, na awarejeshee utajiri wenu, awarejeshee huduma, awarejeshee utukufu, awarejeshee spidi ya kufanikiwa, awarejeshee mafamilia, awarejeshee sifa hapa duniani. Abimeleki alimchukua Sara mke wa Abrahamu. Bwana akamtembelea akamwambia, my friend, huyo mke uliyechukua ni mke wa nabii. Bwana akamwamuru arejeshe. Mungu wa Abrahamu awatokee usiku wa leo. Nasema Bwana awatokee usiku wa leo. Amen. Wealth exchange. Baraka za Esau zilipewa Yakobo. Baraka za Manase zilipatiwa Efraimu. Muuliza jirani, muulize nani alikuibia? Nani alikuibia? Ukiona aongei ujue ameibiwa mpaka sauti. Muulize nani amekuibia mpaka utajiri? Haki kuna mtu hajaongea nimemwona. Muulize nani alikuibia? Mwambie ataitapika leo. Atairejesha leo kwa jina la Yesu. We have talent exchange. Talanta ya mtu inaweza ikachukuliwa. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mtungaji, mhandisi, una talanta, natural ability uliozaliwa nao, na ikachukuliwa ikapewa mtu mwingine, na ukaona uwezo ambao ulikuanga kwako ukienda kwa mwingine, favor ambao ulikuwa nayo ikahama kwa mwingine, spidi ambayo ulikuanga nayo ya maisha imehamia kwa mwingine. Maana talanta ya mtu inaweza ikaibwa. Leo tutakuwa tunafanya operation rejesha talanta. Sema amina. Talanta ya mtu ikachukuliwa. Ni mhubiri na anafanywa kuwa prisoner. Ni mhubiri na anabadilishwa, anakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni profesa lakini anafanywa tu kuwa mtu wa kawaida. Talent ya mtu inaweza kubadilishwa. Tulienda crusade Bungoma the year 2013 2012 pale. Tukapata engineer mzima alikuwa anafanya airport. Bwana asifiwe. Yeye ndio alitushuhudia kwa crusade. Akatuambia ushuhuda wangu ni ya kwamba mimi nilikuwa nafanya airport. Kafika mahali kampuni yetu inahamia ng'ambo.
Na nikaenda kwa baba yangu mzazi nikamwambia kamba ni yetu inahamia ng'ambo, kwa hivyo nitakuwa naishi ng'ambo alafu nitakuwa narudi huku nyumbani. Baba yake akamwitisha certificate kuanzia pre-unit mpaka na huko sijui ni PhD. Akamwambia, "It is okay, my son." After few days baba yake akaaga, na hiyo ndio ilikuwa story yake ya mwisho ya kuonekana airport. Tulimpata amevaa kinyasa na amevaa shati, huku mbele ni shati lakini huku nyuma ni mgongo wazi. Yaani huku nyuma amebebea kuni mpaka hakuna, imeinama nyuma. The whole engineer professional ambaye talenti yake imechukuliwa, analima mitaro, anapika matofali na kuuza kuni. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ni mtu alimuona tu na akamwambia weke sawa. Akamwambia, "Onyango, tutaona kama utaendelea." Naomba Mungu akupake upako leo kwa jina la Yesu. Maana tuna watu wabaya huku duniani wanaotumika na shetani. Wanaokuona na nywele nzuri wanasema tutaona. Anasema atakunyoa kipara. Anakuona umebarikiwa na Mungu, anasema tutaona kama utaendelea kufurahi. Hizo pesa kama utaendelea kuwa nazo, kama utaendelea kupendwa, kama utaendelea kutuambia ninasafiri, ninasafiri, kama utaendelea kutuambia nimenunua shamba pale, ninabadilisha gari. Kuna mtu anapiga vidole akisema tutaona. Ninaomba katika jina la Yesu, wakijaribu kwako au watoto wako, watakutana na moto wa Bwana katika anga za roho na hata za kiasili kwa jina la Yesu. Hawatapenya katika huduma hii. Amen. Watu wanaweza ona mhubiri anahubiri, watu wengi wameketi hivi, alafu wanasema tutaona. Wakutane na moto kwa jina la Yesu. Wakaona kazi yako inafanya vizuri, ukaibiwa wateja. Na unaenda unakutana na mmoja tu, na mtu alikuja akaona vile wametunga laini, hata hujafungua duka, wanasema hatununui kwingine, tutangojea hapa. Unapata leo sio kama vile ilivyokuwa zamani. Sema Bwana Yesu, yeyote aliyeniibia talanta yangu akitumia uchawi, ninamwamuru kwa jina la Yesu akanirejeshe, ikamtoke na inirudie talanta yangu, talanta ya ndugu zangu, talanta yangu ambayo ningekutumikia nayo, ninarejesha kwa jina la Yesu. Amen. Tuna watu wangekuja huku kanisani wafanye decorations, huku wapange kila kitu ikiwa sawa, lakini hiyo talanta ilichukuliwa. Kuna mtu anafanya decoration kuzimu, kuna mtu anafanya decoration na kipawa chako kwa kilabu kule, kuna mtu anasona vitambaa na kipawa chako, lakini wewe unakaanga ni kama hakuna chenye Mungu alikupatia. Itakurudia kwa jina la Yesu. We have age exchange. Who are old can decide to grow younger through satanic manipulation. Wale wako wazee wanaweza amua waanze kukua vijana, waanze kukua younger wakitumia satanic manipulation. Anakuja kwako, ana uko na ngozi nyororo, uko na umbo nzuri, umri wako ni mdogo, na anatumia uchawi, anaishi wewe maisha yako na wewe unaishi yake. Yeyote anayetaka kuishi maisha yako, let there be fire in the name of Jesus. Yeyote ataona mtoto wako na akuje kuexchange miaka na mtoto, akutane na moto wa Bwana kwa jina la Yesu. Na yeyote aliyewahi fanya hivyo na akafaulu kwa watu wa kwenu, ninaomba sasa uzee wake umwendee na ujana urudi kwa watu wa kwenu kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeyote alijaribu hayo, miaka yake na imrudie. Anatumia uchawi akaishi miaka ya mtu, na huko tu. Tafuta ule mtu ako na miaka 60, miaka 70, miaka 80. Mkiwa mmeketi hivi utarealize hawakwangi na muda mrefu wa kuketi. Bwana Yesu asifiwe.
Hawatembeangi sana, unaona tu wanakuwa hawezi wapeleka speed. Sasa unapata binti ako na miaka 23 anakwambia acha kunipeleka mbio, yaani anakaa kulegea legea tu, anakwambia acha kunipeleka mbio, kuketi anaketi tu, yaani unashinda miaka 25 unakaa kulegea legea kama baba wa miaka 82. Angalia mwenzako mwambie inaitwa age exchange. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu mkongwe, hata akipanda gari anapanda taratibu, lakini vijana si lazima gari isimame, anaambianga dereva weka mafuta na anakimbia amepanda. Lakini kama umebadilishiwa miaka, unakuwa mnyonge, unakuwa mdhaifu. Sema sio mimi, sema yeyote amejaribu kubadilisha miaka yangu na ya kwake, ninamuondolea leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu zako za ujanani zikurudie, nguvu ya miaka yako ikurudie kwa jina la Yesu. Amen. Wazee ukiwaona unawaheshimu, unajua huyu mtu miaka yake imeenda, sitampeleka mbio, sitamketisha sana, maana najua akiketi kidogo atakwambia hapa inauma. Unajua vile wazee upelekwa, lakini uko mtu ako na miaka dhati, lakini unaona vile yuko, nasema kuna kitu mbaya. Hii inaitwa age exchange through satanic manipulation. Sema ninakataa hayo, ninakataa hayo kwa jina la Yesu Kristo. We have health exchange. Good health can be exchanged. Afya, ukapatiwa mwili ya magonjwa na wewe afya. Sema nakataa magonjwa katika mwili wangu kwa jina la Yesu Kristo. How do you know if you are suffering from satanic exchange? Utajuaje ama utafahamu vipi? Utatambua vipi ya kwamba wewe ni mwasiriwa? Hizi ndio hizo ishara. Number one, serious failure at the age of serious breakthroughs. Mikosi inatokea wakati wa kuinuliwa kwako. Mikosi inatokea wakati wa kubarikiwa kwako, wakati ambapo unastahili kupandishwa cheo, wakati ambapo umengojewa sasa, uko katika duty yako ya kuinuliwa. Hapo ndipo kunatokea mkosi, kunatokea balaa, kunatokea kitu kibaya cha kusababisha huo muujiza usiwe ni wako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Esau ilitendeka hivi, ile season ya kubarikiwa kwake alienda akachelewa. Bwana asifiwe. Akapata baraka zimechukuliwa, inaitwa serious failure. Alienda kuinda swara kule mwituni. Siku hiyo hakupata mapema kama vile huwa anapata siku zingine, akachelewa, akakuja saa 11 jioni, ashaapika. Baba yake anamwambia, kwani ni nani alichukua? Yeye alichelewa. Na wakati ambapo unasuffer katika evil exchange, kunakuwa na serious failure at the age of serious breakthrough. Siku ile malaika wa Mungu anakuja kanisani akibariki watu, akiwapachika vipawa vya rohoni, siku hiyo unakuwa absent. Amen. Ama hiyo dakika ndio unapigiwa simu na unatoka, ama unashikwa na haja zingine za haraka haraka, unatoka tu unasema, pastor, nilikuwa nasikia kwenda tu haja zingine pale, lakini nimefika pale hata hakuna. Kumbe hiyo masaa tu Roho wa Mungu alikuwa anapatia man of God revelation kuhusu maisha yako, na ukaamka ukatoka. Wakati ambapo ulikuwa upelekwa shuleni, aidha mzazi wako yule ambaye alipaswa ama yule mtu ambaye alikuwa anakusimama nawe katika masomo alikutana na mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Aidha alikufa, aidha alifutwa kazi. Sasa unatarajia fulani ananipeleka college, fulani anasimamia, Simamia fulani anagharamika. That day ndio balaa ilitokea kwake ama kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema Bwana Yesu, nisaidie mchana wa leo. Unapata wakati wa harusi ndio kunatokea balaa, kunatokea accident, kunatokea masharti mabaya. Nasema ningeolewa huu mwezi, lakini sasa hii ilitokea, yani kitu ambacho watu wana understand. Sema Bwana Yesu, niokoe leo, niokoe leo. Bwana Yesu asifiwe. Ungepewa pesa mahali, lakini yule anastahili kupatia amepatikana na balaa mahali. Yaani ni tamu yako, wengine wanapeangwa, lakini ilipofika ni wewe, balaa ikatokea. Sema Bwana Yesu, ninaomba ukombozi katika maisha yangu. Ninaomba ukombozi katika maisha yangu. Na hapa ndipo wale wakuu wa Jeriko waliposikia mfalme wa Israeli wanatoka nchi ya utumwa wanaenda nchi ya ahadi. Wakati wanapotaka kwenda katika nchi ya ahadi, wakajenga ukuta mbele zao. Biblia inasema walijenga purposely for the children of Israel, kuwapinga wasiingie. Watu wengine walipitanga, lakini Israeli asipite. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana Israeli ameishi utumwani miaka mingi, na sasa ako na furaha, anasema Bwana ametukumbuka, Bwana ametusikia, tunaenda katika nchi ya ahadi, tumeambiwa kule kuna asali, kuna maziwa, tutaishi kwa nyumba ambazo hatukujenga, tutafurahia wokovu wa Bwana. Wanafika mahali wanakutana na mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaomba ukombozi katika maisha yangu. Amen. Unexplainable health failure, unexplainable stagnancy. Yaani mtu anapatikana na ugonjwa, hali ile ya afya ambayo ni mbaya, ambayo haieleweki, na kugwama maishani, brain failure, memory loss. Kila time ukiketi mahali unasahau, kusahau sahau, memory loss. Kama we ni dereva ulikuwa unaendesha, ushaipanda pikipiki, unaambia nipeleke mahali fulani, unaenda unamwambia ulikuwa unipeleke huku, unashtuka mko na huko, namwambia nikwambia unipeleke wapi? Anakwambia ah. Sasa mnapinduka mnarudi. Kama ulikuwa unapika, by the way tuna fast eh? Kama ulikuwa unapika unasahau, unaenda tu hapo nje unaanza kuchat, unasahau kulikuwa na chakula kwa meko, unarudi kiasufuria kamekuwa keusi. Amen. Siku ile umeambia uende interview unasahau. Unakumbuka saa 8 mchana unasema leo nilikuwa na appointment, unapiga nduru. Unatoka mbio kwa nyumba unasema haki jameni, sasa wanisikie. Ukifika pale unaambia ofisi imefungwa. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninaomba ukombozi katika maisha yangu. Brain failure, memory loss. Another sign itakuonesha unasuffer katika satanic exchange as a parent, having children who become your enemy. Mzazi ambaye ako na watoto ambaye ni adui zake, ama mtoto unajua wewe na mama yako na baba yako ama na wazazi wako hamuelewani. Hiyo ni ishara inaonyesha unasuffer katika satanic exchange of blessings. Maana ukiwa na uadui na mzazi, Baraka umezikosa automatic. Amen. Amen. Mzazi asipokubariki hata Mungu hata kuonekania hawezi kubariki. Unless otherwise. Asiposema mwanangu barikiwa, baraka za hapa duniani utaona kwa wengine. Na wakati mzazi unapoona watoto wako, mabinti zako hamwelewani, wanakuwa na makosa, wanakuchukiza kila wakati, pray for them. Baraka zao zimechukuliwa, kuna kitu chao kimekuwa exchanged. Hiyo ni dalili inaonyesha kwamba kuna suffer katika satanic exchange of blessing. Sema Bwana Yesu. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninakataa kuwa na uadui na wazazi wangu walionizaa na wazazi wangu wa kiroho. Kama umenipata vizuri sema amen. Ukiona friction yapo, hiyo ni dalili. Ukiona kuna mtu anasafa hiyo, please pray for him. Tunaelewana? Maana huyo mtu atakosa baraka hapa duniani. Wangapi wanasema wakianza kuomba wataomba pasipo kukoma? 1, 2, 3. Okay. Sisi wote. Seeing dead or mad people in the dream. Kuota na watu waliokufa na watu wenda wazimu. Hiyo ni ishara disfavor, kukosa kibali, vagabond life, maisha ya kukosa makao, kesho uko hapa, kesho uko hapo. Sad countenance, mahuzuni, hali za huzuni katika maisha. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ukiona unakosa kuseto maishani, kesho uko hapa, kesho umehamia hapa, kuna rafiki mwingine hapo hapo, inaonesha umekosa baraka. Maana kuna baraka zingine zinataka unangojea, unaketi mpaka zikupate mahali upo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mama mwingine mkongwe, nimemwona kwa news the other day, ako na 80 years. Yeye ni fundi wa maredio hapa Nairobi, Ngara. Ako na 80 years. Leo mama aliojiwa akasema, vijana ngojeni, Mungu ni mwaminifu. Akiwa na 80, ni fundi wa maredio. Hizi ngoma unaonaka kwa Mombasa, si yeye ndio anaziunda. Akiwa tu shosho, alikuwa na walitembelewa na majournalist nyumbani kwake, hana meno zote. Meno zote mpaka amekuwa karebo kengine tu, anatengeneza magari haya. Watu walipomwona hivyo wakanunuliwa gari, akasema sasa nina drive na 8 years. Angalia jirani yako mzee, uko na miaka ngapi? Na unasema Mungu amechelewa. Mama huyo amejikaza kijua kali, akapewa gari na muhindi hapo, watu wakamletea zawadi, akapelekwa hospitali, akapewa, akapandwa meno yote. Anaonyesha picha ile ya zamani na ya siku hizi, na vile ameajiri vijana akiwa na miaka 80. Akaenda akatengeneza nywele, akatolewa kitambaa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na mama ameng'ara, 80 years, ana drive chuma yake. Angalia jirani yako umwambie usikate tamaa. Mngojee Bwana anakuja. Anakuja. Na sisemi atakuja na 80, atakuja leo. Somebody shout amen. Kuna mtu nikikwambia atakuja na 8, ananiambia haki 8 na unaweza kuhesabu 27. Haki bado 50 na plus. Ai. Hapana, atakuja mapema. The way out of satanic exchange. Number 1, repent, give your life to Jesus and be born again. Somebody shout amen. Itakuwa ni ngumu sana Mungu akupiganie. Inakuwa ni ngumu sana baraka zako zikurudie kama haujatubu na haujaokoka, na kama Yesu sio mwokozi wa maisha yako. Maana utakuwa umekosa cover, umekosa divine cover, umekosa protection, umekosa mtu wa kutetea. Na wakati ambapo umeokoka hapa vitu vyako vitakurudia, Na in case mtu anataka kuja exchange baraka zako, kabla afike atakutana na malaika wa Bwana amesimama pale, amwambia hapa no way through, maana you are born again, uko na cover ya Mungu juu yako. Vile shetani alienda kumvamia Ayubu hakupenya, ilibidi kwanza aende mpaka mbinguni, huko kwanza mbinguni Mungu akamuuliza, umeona mtumishi wangu Ayubu? Shetani akamwambia Mungu, ndio sababu niko hapa, jinsi ulivyombariki, jinsi ulivyomkinga yeye na watu wake. Shetani akasikia wivu kwa sababu ya wokovu na kumpenda Bwana. So njia ya kutoka katika utumwa huu, you have to repent, you have to be born again. Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Somebody shout amen. Number two, pull down the altars of satanic exchange. Kuna madhabahu yanayotumika katika kubadilisha baraka, nyota za watu, afya ya mtu, akili za watu, viungo vya watu, talents za watu. Hakuna vile mganga, hakuna vile nabii wa kishetani anaweza akahudumu pasipo kuinua madhabahu. Lazima kwanza ataerect an altar, alafu mapepo yatashuka, na hapo ndipo atapata nguvu ya kuvuta aerial na aone mtu ambaye ako na baraka na amnyang'anye. Pasipokuwa na hayo madhabahu hawawezi wakaoperate. Are we together? Pasipo hayo madhabahu hawezi wakakuona, hawezi wakapata zile nguvu. Na mimi naomba mchana wa leo, kila madhabahu inayotumika katika kuexchange baraka za watu zipasuke katika jina la Yesu, zishushike in the name of Jesus. Hapo mahali wanaendanga na wanaona maisha yako, hapo mahali wanaendanga na wanaona viungo vyako, malaika wa Bwana atembee mahali pale na paharibike katika jina la Yesu. Wanapelekanga picha za watu, nywele za watu, nguo za ndani, majina ya watu yakiwa yameandikwa pale. Wanapeleka damu za watu. Wakati ambapo tunayapasua, wanakosa mahali na wanakosa nguvu ya kuathiri maisha ya watu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninaangusha kila madhabahu ambayo hutumika kuiba baraka za watu. Simama kwa miguu yako kila mtu kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Nyosha mikono yako kila mtu. Mwambie Bwana the way out. Tuko katika the way out. We are ready to receive our blessings now. Mwambie Bwana, nisamehe makosa yangu, samehe dhambi zangu, samehe wazazi wangu, samehe watu wako. Just for one minute. Just for one minute, mwambie Bwana, the way out of satanic exchange, number one, give your life to Jesus, then be born again. Nyosha tu mikono yako, mwambie Bwana, nisamehe mchana wa leo makosa yangu, njia zangu mbaya, uasi wangu, matendo niliyokutenda ambayo haikupendeza machoni pako, machoni pa watu, nitakaze na unifanye upya mchana wa leo. Mimi ni mwanao, wewe ni mwokozi wangu. Katika jina la Yesu tumeomba, na kila mtu aseme amen. Nyosha mikono yako juu kabisa, kuna kazi ya kufanya. Na tukiomba hii, utakuja kwa altar upige magoti, muombe Bwana. Yule aliyekuibia baraka, ile madhabahu inayotumika. Unaona hapa katika makanisa yote kuna madhabahu. Umeona nimesimama kwa madhabahu, maana hapa kuna nguvu. Are we together? Roho Mungu akianza kushuka, anashukanga hapa na anakuja kule. Pasipo madhabahu inakuwa ngumu kucommunicate na ulimwengu wa roho. Are we together? So kitu ambacho tunaenda kufanya, tunaenda kupasua mahali wao hukutanika, mahali wana connect na mbingu zao, ili waathiri maisha ya watu na kuiba baraka za watu. So lazima utajikaza. Are we together? Utaomba, utakuja kwa madhabahu, upige magoti, weka sadaka zako hapo na umwambie Bwana, ninapaharibu hapo mahali wananiitanga kwa kioo, mahali wanapeleka picha, mahali mtu atachukua vitabu vya watoto wangu apeleke kule, mtoto wangu akwange zuzu darasani, mahali mtu ataniendea aibe talanta yangu, mahali mtu ataniendea Aibe mtoto wangu akiwa ndani ya tumbo, hapo mahali ninapaharibu. Nyosha mikono yako juu kabisa, sema: Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka ya Roho wako Mtakatifu, naingia katika anga za roho, ninaangusha madhabahu zote mbaya ambazo hutumika kubadilisha baraka za watu, ambazo hutumika kubadilisha baraka zangu, ambazo zilitumika kuniibia talanta, kuniibia afya, kuniibia mali. Wewe madhabahu, pasuka, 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 haribika. Anza kupasua kabisa hiyo madhabahu iliyotumika kuiba masomo, kuiba watoto, kuiba mali. Upasuangi hivi tu, unapasuanga na nguvu. Katoropa kadora katoria makuta, pasuka wewe madhabahu uliye pale baharini, uliye pale chini ya miti, uliye pale kaburini, pale kwa mto, pasuka, pasuka. Unapasua kabisa, unapasua kabisa, na unakuja kwa madhabahu, unamwambia Bwana, na connect na nguvu iliyoko madhabahu haya, na connect na roho iliyo katika madhabahu haya, na connect na roho ya baba wa madhabahu haya na bishop wa madhabahu haya. Ninashinda hayo madhabahu na ninarejea baraka zangu, upako wangu, utukufu wangu, huduma yangu. Njoo kwa madhabahu, hata mtu mmoja aliye na imani rasopeto kasuta, Bwana ajidhihirishe kwako na watu wengine wamwogope Jehova. Pasua hiyo madhabahu inayotumika kuiba sura, inayotumika kubadilisha umbo, inayotumika kuiba akili, kubadilisha miaka, kubadilisha viungo, kubadilisha huduma, kubadilisha vipawa. Kapatapakapapa kaparapapapapa. Mtu uko hapa unasema nimeibiwa, nimenyang'anywa, ninaona ni kama vitu vyangu vimebadilishwa kiuchawi. Omba kabisa, vitu vya wazazi wako vimebadilishwa kiuchawi. Hey, make a prayer. Fanya maombi makali kabisa. In the name of Jesus Christ. Ili madhabahu haya ya kunenee, madhabahu huwezi kanena pasipokuwa na dhabihu. Amen. The other day nimekufunza ya kwamba altars haziinuliwi kwa sababu ya decoration, ziko pale kwa sababu nitakutafutia siku nyingine. Zimeinuliwa purposely for sacrifices, na madhabahu huongea. Are we together? Tulisoma Revelation chapter number 16 verses number 17. Baba anasema nikasikia sauti kutoka kwa madhabahu. Madhabahu haya yanaweza kukunenea afya, kunenea kibali, kunena ulinzi kwa maisha yako. Na mimi naomba, maana tumepasua madhabahu ile ambayo huwa inatumika katika uharibifu, na hii ndio madhabahu inayoleta mema katika maisha yako. Nataka uchukue hatua ya imani. Are we together?